Kwa kipekee kabisa niomba nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu mkubwa kabisa wa kihistoria unaohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Nyie wote ni mashuhuda, hatuna haja ya kurudia. Leo mimi kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans na nyie kama wanahabari wenzangu tunaandika historia leo. Kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi hii ya Tanzania tunafanya mkutano wa waandishi wa habari unaohusisha mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Haijawahi kutokea, leo ndio mara ya kwanza inatokea kwenye ardhi ya Tanzania, na sisi tuna afya njema, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, tuko hapa kwa ajili ya kuiambia Afrika nini Young Africans, nini Tanzania imepanga kufanya kwenye mchezo huu mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwanza nafikiri tungesema alhamdulillah wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema na kuhakikisha katika maelfu ya watu, mamilioni ya watu Mwenyezi Mungu aliwabariki duniani, sisi tupo hai leo tunashuhudia mkutano huu wa waandishi wa habari. La pili, niwakaribishe sasa wanachama, mashabiki, wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini wanafuatilia mubashara kupitia Yanga TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania ambacho Young Africa tunakwenda kuzungumza. Kabla ya kueleza ajenda kubwa ambazo zimetuleta hapa, kwa heshima kubwa ningeomba niitambulishe kwanza meza kuu ambayo mnaiona hapa mbele. Katikati hapa yuko makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sisi Yanga tunapenda kumuita fahari ya Zanzibar. Katika mengi mazuri ambayo kisiwa cha Zanzibar kimeyafanya kwenye taifa hili, basi mojawapo kubwa ni kumleta kiongozi wetu Arafat Haji kwenye uongozi wa Young Africans. Lakini pembeni ya makamu wa rais wa Young Africans tunaye msemaji wa serikali kaka yangu Gerson Msigwa, ambaye pengine hajui sisi wana michezo sasa tukimuona kaka yangu Msigwa tunaona hela. Yaani ukimuona Msigwa unaona hela. Msigwa hatokei sasa hivi kwenye michezo kama hujaona kipochi chake au kile kibegi amekibeba. Kwa hiyo ukiona sura ya Msigwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari kama hivi unaohusisha sekta ya michezo, bila shaka kitu cha kutegemea ni hela. Na kwa kuwa Msigwa alituambia mama hana mbambamba, hela zake huwa zinatoka hapo hapo, hazina kona kona, hazina andika hapa tutakutana baadaye, zinatoka hapo hapo. Karibu sana kaka yangu Msigwa kwenye mkutano huu wa kihistoria. Mwenyezi Mungu amekujalia na wewe katika historia ambayo utabaki nayo katika maisha yako yote ya karia yako ya kazi unayofanya sasa hivi, hili la kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa kihistoria wa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF kati ya Young Africans na USMA, ulikuwepo na ulishiriki kikamilifu. Bila kupoteza muda sasa tumkaribishe makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji atueleze sasa dhumuni kwanza la sisi kuja hapa na nini kama uongozi wa Young Africans umekiandaa kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali. Karibu sana makamu wa rais.
Asante sana. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kakaangu Gerson Msigwa na ndugu yangu Ali Shabani Kamwe. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye press yetu hii maalum kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa fainali. Lakini kama ilivyo ada ya Tanzania, kabla ya kufanya chochote tuna salamu yetu kama Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Na kama mnavyoona kazi inaendelea vizuri. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma ya Kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Lakini pia tupo na ndugu yetu Msigwa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi ya mama ambayo alikuwa ameiahidi kwamba tukitoka katika mchezo wetu wa nusu fainali, ile ahadi yake ya magoli itaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo karibu tena kaka Msigwa, na tunaamini mzigo upo hapa hapa kama kawaida, hauna mbambamba. Lakini jengine ni kuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kokote pale ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee tumekuwa tukisafiri kucheza michezo ya shirikisho nje ya mipaka ya Tanzania, na kote ambako tulifika tulipokelewa na Watanzania wengi sana. Wote mliona tulipokwenda Kongo DRC, Lubumbashi. Tumetoka Lubumbashi na alama ya wimbo ambao sasa hivi unatumika katika mechi zetu zote, wa Kivumbi na Jasho. Asili yake ni pale kwa wanayanga waliokuweko Kongo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani wanayanga popote pale walipo wanaiunga mkono timu yao. Hivi majuzi tumetoka Afrika ya Kusini kucheza mchezo wetu wa pili wa nusu fainali. Tulipata mapokezi makubwa sana ya kihistoria, nayo ni mwendelezo wa hamasa kubwa ya wapenzi na mashabiki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania na wanayanga popote pale walipo, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono, kwa kuendelea kuhamasishana kuwa sehemu ya historia hii kubwa ambayo nchi yetu inaenda kuitengeneza katika mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu ya CAF. Lakini shukrani hizi ziendane sambamba na kuitikia wito wa mchezo wetu wa fainali ambao utafanyika tarehe 28 hapa katika eneo ambalo bahati nzuri leo tunafanyia press conference, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yao, mapema wasogee wakate tiketi zao kuweza kuhudhuria mchezo huu. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kaka Msigwa, naomba salamu hizi pamoja na kwamba naelewa zitamfikia, lakini kwa kipekee uzichukue na zimfikie mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha yuko na sisi tokea mwanzo wa harakati hizi za michezo ama mashindano haya ya kombe la shirikisho. Amekuwa sehemu kubwa ya kututia moyo, ametuhamasisha vya kutosha, ametupa nguvu na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kukileta hichi ambacho tunakwenda kukileta ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa kuendelea kuitangaza nchi yetu kila tunaposhiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi utusaidie kutufikishia salamu zetu hizi na umwambie mama tunampenda sana na tutaendelea kumpa faraja na raha, na nawe tarehe 28 na tarehe 3 hatutamwangusha. Pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa michezo yetu hii miwili. Kwanza ameongeza kiwango cha hamasa, lakini kwa kutambua changamoto za logistics ndani ya bara la Afrika, akasema yeye atatupa ndege kwa ajili ya kuipeleka timu. Ndege itaisubiri timu pamoja na mashabiki ambao wataambatana na timu yetu kuelekea pale Algiers kwenye mchezo wa marejeano na USM Alger tarehe 3 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo hili nalo ni kubwa, nalo ni la kihistoria katika historia hii ambayo tunaendelea kuiandika. Utufikishie salamu zetu na zawadi hii aliyotupa, na sisi tutampa zawadi kubwa mara mbili ya hii kwa kuhakikisha kombe hili la shirikisho linakuja ndani ya mipaka ya Tanzania. Baada ya hayo, kwanza ni kukaribishe kaka Msigwa kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho Machache kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla na kuifafanua zaidi ile ahadi ya mama ili watu wazidi kuielewa na wamsikie kupitia kwako kile ambacho amewaahidi Watanzania. Kwa hiyo karibu, halafu tutaendelea na
Sana. Kwa hiyo nadhani kwanza nianze na lile tukio kubwa. Nihamie huko. Okay, sawa. Mkitaka hata nisimame nitasimama. Nikae. Ndugu makamu wa rais, mniwie radhi leo mimi nimekuja na kodi ya Kiyanga. Unajua Yanga wanapeperusha bendera sasa hivi ya nchi yetu. Lakini Ally Kamwe akaniambia kwamba leo press conference nyewe mnakuja kifainali. Kifainali ya CAF. Ya kombe la shirikisho, sio? Hongereni sana. Makamu wa rais ndugu yangu Arafat, ndugu yangu Ally Kamwe. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii leo. Tangu tumefuzu wa Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, imekuwa ni mfululizo wa furaha, wa burudani, na tukijumlisha mambo mengi ambayo nchi yetu inayafanya kwa sasa, kwa kweli imekuwa ni burudani juu ya burudani. Kwa hivyo kwanza, kwenye hatua ya kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika, si ndio hivyo? Kwa hivyo kucheza fainali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali mtakaocheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika na tarehe 3, samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6 Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini Atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati. Timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaweweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga pia. Si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo. Leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali umkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje? Itifaki ya Yanga.
Mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi.
Nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili.
10.
Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu wa rais, tarehe 28 natamani, waambie na wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4. Jamani, kila la heri. Mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila la heri Yanga. Nikae. Niwatakie kila la heri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo. Na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yeyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, tumia neno kujifunza.
Ali anasema timu nyingine zijifunze. Kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza. Kwa hiyo nitoke na begi langu nikakosa begi la kubebea siku nyingine.
Tunayo makubwa zaidi ya sina.
Aha.
Hii halitaingia 80.
Hii 80 inaingia kweli. Waandishi wa habari, Jumaa tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80 lazima nije na begi kubwa, sio?
Lipo la Yanga kubwa tu.
Lipo kubwa la Yanga. Basi nitakuja nalo. Nashukuru sana. Haya, waandishi wa habari asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila la heri.
Inabidi mzigo usogee kabisa.
Sasa nikae kidogo hapo niwape ndio alafu turudishe. Sasa Msigwa akashaondoka, tumebakia Yanga, si ndio bwana Vice? Kwa kipekee kabisa najua makamu wangu wa rais atakwenda kuzungumza baadaye, lakini kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri yanayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, Mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. E bwana, tulitua usiku labda kukutana na Msigwa ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na Msigwa. Mama hana mpunga utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka saa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, najua wanafuatilia saa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka fainali. Sasa fainali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama panatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo, sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani yanakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao. Na anawatazama waweka motisha, wanangu kafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu baskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio vya mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkizisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kumekuwa na package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi, wanapata kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda wa mchezo. Sasa hii tiketi ya Royal kwa kuwapa tu exclusive, hawa watu wetu wameshapata jezi nyingi sana za Yanga, jezi za nyumbani, jezi za kimataifa washapata sana. Kitu pekee ambacho hawana ni zile jezi za ubingwa ambazo mliona hapa namba 29 Mabingwa mara 29. Jezi zile zipo chache sana. Kwa hiyo hawa watu wa Royal package yao itakuwa na ile jezi ya ubingwa ambayo Young Africans walivaa kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi. Kwa hiyo tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. Tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. VIPA, na hapa ieleweki ndugu yangu. VIPA tunategemea kuwa na ugeni mkubwa sana, ugeni mkubwa mno, kwa sababu hii mechi ni mechi ambayo sisi tunawakilisha Tanzania, East Africa, Afrika ya Kati, Magharibi huko na kusini mwa Afrika. Sisi Yanga Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tutawakilisha watu wote hao. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa sana. Kuzungumza haya maana yangu ni kwamba tiketi ya VIPA kwa wale ambao wenyewe ni ma VIPA hazitakiwi kuchelewa, zitaisha mapema, ukose wa kumlaumu. Hii tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPB, tiketi ya VIPB itauzwa shilingi 30,000. VIPA 100,000 kwa upekee wake. Na hii VIPA kitu ambacho kitaongezeka safari hii, ile accommodation ya msosi ambao wanaipata Royal, na wewe wa VIPA safari hii utakula. Umeelewa? Yaani kuna accommodation imeongezeka hapo kwenye watu wa VIPA. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPA ni shilingi 100,000. Hivi ndio viingilio vya kuiona Young Africans, vya kuona mchezo wa hatua ya fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Nimewambia mchezo utapigwa siku ya Jumapili hapa Benjamin Mkapa, mahala ambako tunaufanya mkutano huu wa kwanza wa kihistoria nchini kwetu hapa. Huu mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni Young Africans inshallah siku ya Jumapili tutashuka hapa kwa Lupaso kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Usma. Nafikiri kwa wenye viingilio tumemaliza. Aha. Sasa tunakuja kwenye slogan, kauli mbiu. Na waambia ukweli kabisa, katika mechi tumepata shida kutafuta kauli mbiu ni mchezo huu. Tumepata shida kwanza, excitement ya watu ilikuwa juu sana. Kila mtu anazungumza la kwake, ile excitement ya finali, kila mtu amezungumza la kwake. Na mimi wa kipekee kabisa nikatumia mtandao wangu wa Instagram. Sasa tutengeneze ile fans engagement, tushirikishe na mashabiki wetu. Hii pengine itakuwa historia kwa shabiki wa Young Africans, mwanachama wetu au Mtanzania, akatoa kauli mbiu ya kutupeleka kwenye hatua ya fainali. Tukatoa hiyo fursa kwa wanachama wetu, bwana sasa semeni. Pale zilikuja kauli mbiu zaidi ya 6,000 vice. Zaidi ya 6,000 watu wapendekeza slogan. Lakini uongozi wa kutana ukapitia na tukasema kwa sababu ya upekee wa mchezo huu, na huu ni mchezo ambao unamuhusisha mchezaji kuandika historia yake, kwa maana ya kuingia kwenye vitabu va kihistoria vya kuutwaa ubingwa wa CAF Confederation. Tunao wachezaji wengi kwenye squad yetu hawajawahi kubeba ubingwa wa Afrika. Lakini pia inahusisha viongozi wa Young Africans. Hii klabu ina miaka zaidi ya 80. Huu ndio mwaka wa kwanza tumefika fainali ya kombe la Afrika. Viongozi wetu wana hamu majina yao yaingie kwenye rekodi, wabaki na hizi medali kwa muda mrefu. Lakini pia mashabiki wetu, leo wakati nakuja nimekutana na mzee mmoja amenisimamisha, akaniambia, kijana wangu, kama utapata tiketi yoyote Mimi sina uwezo wa kupata hii tiketi. Kama tiketi uwezo wowote, nisaidie nije nione. Ni mzee kweli kweli, umri wake sana anaelekea huko. Maana yake ni kwamba katika umri wake wote huu ambao ameishi duniani akiisapoti Yanga, hakuwahi kupata bahati ya kushuhudia fainali ya Afrika kwa macho yake akiitazama. Kwa sababu nafahamu viingilio, nikaingia mfukoni nikampa pia mzee viingilio, tangaza viingilio leo hii, kanunue tiketi uje ushuhudie na wewe. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga pia wanataka kuwa sehemu ya historia hii. Taifa lote la Tanzania pia linataka kuwa sehemu ya historia. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikachukua ubingwa wa Afrika. Tumekaribia Young Africans. Mara ya mwisho timu ya Tanzania kukaribia ni mwaka 1993. Ukipiga hesabu hapo ni miaka 30 imepita. Ina maana taifa letu limesubiri kwa miaka 30 kupata timu nyingine inayokwenda fainali kutafuta kombe la Afrika. Ni muda mrefu. Maana yake mahesabu hapo shekhe, kwa sisi tuliokuwa humu ndani ambao wamezidi miaka 30 wachache sana. Wengine sio tulikuwa tujazaliwa labda. Kwa hiyo kuna watu wamesubiri miaka 30 kuona fainali nyingine ikichezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Taifa letu pia limesubiri sana kushuhudia mchezo wa fainali na kuona timu ikichukua ubingwa. Lakini sasa sio tu Vice Tanzania. Ndugu zetu wa Kenya, Burundi, Uganda, wao pia wanatuambia bwana, hii Afrika Mashariki hii nyie ndio watetezi wetu. Watu tukajitumua tumua, lakini fainali pale panakuwa pagumu kubeba ubingwa. Maana yake hii mechi dhidi ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika, kutoka Algeria, kuna watu wanaamini hii mechi itakuwa ngumu, kwa sababu mara nyingi timu za kaskazini ndio zina dominate michuano ya Afrika. Sasa tukasema kwa nini iwe wao peke yao? Kwa nini isiwe sisi? Yaani kwa nini isiwe sisi safari hii Young Africans, Tanzania na Afrika Mashariki tukabeba ubingwa wa Afrika hapa ukabakia? Kwa hiyo kauli mbiu tuliokuja nao ni why not us? Kwa nini sio sisi? Sisi Yanga, sisi wa Tanzania na sisi wana Afrika Mashariki. Kwa nini sio sisi? Opportunity imekuja karibu kabisa. Kwa nini sio sisi? Tutawaambia kina Kibwana, tutawaambia kina Dickson Job, kwa nini sio nyie? Yaani kwa nini tusubiri miaka mingine mingi mbele? Kwa nini isiwe nyie? Si ndio bwana? Tutamwambia pia na viongozi wetu, mmeingia toka mmeenda madarakani, mmefanya kazi nzuri, timu imekwenda hatua ya fainali. Kwa nini msiwe nyie mnaokwenda kuandika historia ya kuleta ubingwa wa Afrika kwenye klabu yetu ya Young Africans? Kwa nini asiwe rais wetu akawa rais wa kwanza kuupata ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi yetu? Kwa nini? Kwa hiyo tujibue swali hilo, tukasema hii inatosha kabisa kuwa kauli mbiu yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Usma. Why not us? Kwa nini sio sisi? Sasa ukishajiuliza hivyo, chi unamalizia pale. Tunakutana wapi? Kwa Mkapa. Yaani mahala pa wewe kumaliza shauku yako, hamu yako ni hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo why not us? Tukutane wapi? Benjamin Mkapa. Hapa ndiko mahala ambako shauku yetu, maswali yetu yatakwenda kujibiwa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Hapa ndiko mahala ambako wachezaji wetu watakwenda kuandika historia zao. Na guys, tuwe wa kweli. Sisi Young Africans tuko proud mno na performance ya timu yetu kwenye viwanja vya ugenini. Lakini ukweli unabakia pale pale. Lazima ufanye kazi kubwa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Yaani hii rekodi tunajivunia nayo. Lakini sio rekodi ambayo tunasema eti tufanye vibaya nyumbani tutashinda ugenini. Haiwezi kuja kila siku ikawa hivyo. Lazima kama Watanzania tubebane, twende Benjamin Mkapa hapa siku ya Jumapili, wote tujae hapa. Hii timu iweke historia. Na hiyo historia inaanza kwa kushinda mchezo wa nyumbani. Juzi mmeona Vice Mamelodi. Sikafanya vizuri away kule, kapata suluhu. Tena suluhu yenyewe wako pungufu.
Kaja kafia kwake. Maana yake usipotumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility za wewe kutoboa ni ndogo mno. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda zote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu ule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tuje tulijibu sisi Young Africa, tuje tulijibu sisi wa Tanzania. Ubingwa wa Afrika ubakie kwenye ardhi hii. Tukiwa tunazungumza utawala wa nchi za kaskazini mwa Afrika kwenye mpira wa Afrika, ifike mahali tuwaambie hey, kuna Yanga. Jamani, kuna Tanzania ilishawahi kuchukua ubingwa mbele yenu. Na hili linawezekana kabisa tukiwa wamoja. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV na Yanga TV, slogan yetu Young Africans ni why not us, tukutane Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Vice President azungumze sasa mipango ya Young Africans, mipango ya uongozi kuelekea kwenye huu mchezo. Bana Vice, nimekumbushwa hapa. Nimekumbushwa jambo la msingi kweli kweli hapa. Naona nilighafilika hapa. Bana, kwenye viingilio pale mzunguko tumesema ni shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 15,000, B ni shilingi 30,000, A ni shilingi 100,000, lakini Royal, tena watu wa Royal wana Mungu kweli, walikuwa wanataka nisahau eti. Royal ni shilingi 200,000. Tiketi za Royal ni shilingi 200,000. VIP A ndio 100,000. Nilighafilika pale kwenye 150,000, ni 200,000. Hii 150,000 hii ilikuwa ni hela ambayo tunaichukua michezo iliyopita, nusu finali, robo huko. Hapa finali Royal ni shilingi 200,000. Na tumekwambia tunakuongezea pia jezi ya uchampioni ambayo hutaipata popote pale. Yaani wewe ni ya kwako hiyo peke yako. Utaivaa wewe peke yako tukienda Mbeya. Itakuwa ya kwako hiyo. Kwa hiyo wekeni sawa hapo, Royal ni shilingi 200,000, VIP A 100,000, VIP B 30,000, C 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kabla Vice sijakupa mic, ndugu zangu, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa tiketi 5,000. Na kaka yetu Msigwa hapa amesema milango iko wazi kwa viongozi wengine, makampuni, mataasisi ambayo yako tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kununua tiketi kuhakikisha Benjamin Mkapa inajaa na Watanzania wanakuja kushuhudia historia siku ya Jumapili. Taratibu za kuona uongozi wa Young Africans ziko wazi, tutatangaza pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa kampuni yoyote, kiongozi yoyote ambaye anataka kumsupport rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kununua tiketi, atafuata utaratibu, tiketi tukizipata, na naamini inshallah kama rais kaanza 5,000, maana yake tukijipiga piga vice hapo kwa siku mbili tu, na sisi kampuni itakayonunua tutaisema. Kwa hiyo wewe ambao ununui tutakusema vile vile. Tutakusema. Tunataka ndani ya siku mbili hizi tumwambie Mama Samia Mkapa imeshajaa, bado Watanzania tukuja kuingia kupata burudani. Kwa hiyo na mimi niwaombe viongozi wengine wa kiserikali, makampuni, mataasisi mbalimbali jitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Watanzania wapate nafasi ya kuja kuishuhudia mechi ya kihistoria Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Vice President, karibu sana. Wana Yanga wanataka kusikia sasa.
Ndugu zangu waandishi, nadhani tumemsikia msemaji mwenye bahati zake. Mwaka wake wa kwanza na
Mwaka bado.
Haujatimiza mwaka.
Mwaka bado.
Wakati akielekea kutimiza mwaka anakwenda makombe.
Amin.
Ambapo inawezekana ikawa pia nayo ni historia katika Tanzania. Lakini ili mimi nisiwepo katika wale ambao utawasema, Na katika kuunga mkono juhudi za mama, kwa vile mama ameanza na 5, basi na mimi nitatumia 5, nitapunguza 0.1. Mimi nitanunua tiketi 500 pia.
Tiketi 500.
Kwa na mimi nitanunua tiketi 500, kwa hiyo mpaka hapo 5,500 katika takriban tiketi 37,000 za mzunguko zimeshapungua. Tutakuwa tumebakiwa na kama tiketi 32,000 hivi za kuendelea kununuliwa, na naamini zangu wengi ambao wananisikiliza muda huu, kuna matawi nayajua makubwa makubwa ya Yanga, nayo hayatakuwa nyuma kwenye hili. Ninaamini na wao wataingia kwenye safari hii kuzinunua tiketi hizi kisha siku katika uwanja huu hapa. Kumpongeza kwa zawadi hii ya milioni 20 aliyotupatia kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali, lakini na ahadi yake ya kuelekea fainali na zawadi ya kutupa ndege ya kwenda na kurudi Algeria. Nimpongeze mama kutununulia hizi tiketi 5,000, na sisi Yanga tunampa maua yake mama kwa kuendelea kutuunga mkono. Kuelekea mchezo huu, kama alivyoarifu kwamba timu yetu imerejea leo kutoka Singida kupitia Dodoma na tayari ipo kwa ajili ya maandalizi pale kwenye kambi bora ya timu za mpira wa miguu katika Sub-Saharan Africa. Ukienda kutafuta utakuta ni miongoni mwa zile kambi bora za timu za mpira wa miguu ndani ya Sub-Sahara Africa, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa kwanza wa tarehe 28, na maandalizi mengine sisi kama viongozi tunaendelea nayo. Uwanja wa Mkapa, ratio yetu kama alivyoielezea Ali ni nzuri na tutaendelea kuilinda. Sisi tunajua hapa ndio nyumbani na nyumbani huwa hatufanyi makosa. Ni lazima tutekeleze kazi yetu vizuri kuhakikisha matokeo yanapatikana hapa hapa nyumbani, na insha Allah matokeo tutayapata hapa nyumbani kuelekea kwenda kumalizia raundi ya pili kule Algeria. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaelekea Algeria, na najua kutakuwa kuna maswali pia kwamba mama ametoa ndege, amesema kwa ajili ya wachezaji, viongozi na mashabiki. Inawezekana watu wengi wanataka kujua utaratibu ukoje. Niwatoe hofu, tayari tumeshaanza kupokea mawasiliano kutoka kwa wenzetu wa serikali juu ya usafiri huu, na tutakapokuwa tumelikamilisha taratibu pia tutazitangaza za jinsi gani ya wale watakaopata nafasi waweze kushiriki kwenye hatua hizi za fainali kule Algeria. Lakini mimi pia niwahamasishe nyinyi waandishi, na pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wale ambao wamekuwa sehemu ya msafara wetu pale tunapokwenda kucheza nje ya nchi. Hii ni nafasi nyingine kwenu adhimu na adimu sana kuweza kuitumia kuwa sehemu ya historia hii kwenda kushiriki mchezo huu nje ya mipaka ya Tanzania. Tukienda pale, pamoja na kwamba tunakuwa na kofia ya uandishi, lakini tuna kofia ya Utanzania. Tunaongeza idadi ya Watanzania wanaokuwepo uwanjani kuwahamasisha wachezaji wetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna jukumu la uandishi, lakini tunakwenda pale na jukumu la Utanzania wetu katika kuipa hamasa timu yetu. Kwa hiyo niwape rai, lakini pia niwahamasishe na nyinyi msikae nyuma, muhakikishe nafasi iliyotolewa basi muitumie vizuri kuweza kushirikiana na timu yetu ya Yanga kwenda katika mchezo huu wa fainali kule Algeria. Lakini mtu hujua atokapo. La kwanza ni hapa nyumbani, basi Tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu katika kuripoti mchezo wetu vizuri na Watanzania wasogee kwa wingi. Na narejea tena kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kutoka kwa viongozi kwenu waandishi wa habari kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa sahihi. Pia ni washukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu la Tanzania kwa wao pia kuhakikisha timu inafanikiwa na maandalizi yanakuwa ya pamoja katika kupata mafanikio haya katika ngazi hii ya kimataifa. Bahati nzuri sana sio Yanga tumefaidika katika hatua hizi, kwenye rating za nchi za ligi inaongeza thamani. Kwa hiyo shirikisho na wao wamekuwa bega kwa bega na Yanga kuhakikisha tunafanikiwa, na tunaamini kuelekea mchezo wa fainali basi tutakuwa bega kwa bega. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga pia kwa mara nyingine ni washukuru kwa kuendelea kuipambania timu yao, kwa kuendelea kuungana na timu yao kila ambapo imekuwepo. Kwa mara ya kwanza tumeona serikali ilitoa basi kuweza kutoka Tanzania mpaka South Africa, na wanayanga walikuwa sehemu ya safari ile takriban siku 6. Inahitaji ujitolee sana kuweza kuingia kwenye safari ya namna hiyo. Kwa hiyo wale ni mashujaa ambao historia hii na wao pia itawatambua kama mashujaa ambao waliipambania timu yao, na wao pia inabidi ikiwezekana Ali kwenye mchezo huu wa kesho kutwa wapate special privilege ya kuweza kuingia kwenye mchezo huu kama shukrani yetu sisi viongozi kwa kile ambacho wao walikitoa kwa safari yao ile ndefu ambayo ina kilomita takriban 3,000 kwenda, ukizichukua mara mbili takriban kilomita 6,000. Ilihitaji kujitoa sana. Sasa baada ya hayo machache, mimi sina la ziada. Niwatakie kila la heri mnapokwenda kutekeleza majukumu yenu, na kwa wingi msogee siku ya tarehe 28 katika uwanja wetu huu, lakini tuwe sauti ya kuwaita Watanzania pia wasogee katika mchezo huu. Tayari kuna Watanzania kutoka Kenya, kuna Watanzania kutoka Uganda wamenifikia, wamesema tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuja kwenye mchezo huu. Sasa kama tuna Watanzania na wasiokuwa Watanzania kutoka nje ya mipaka wanakuja, hakuna sababu tuliokuweko nyumbani tusiwe sehemu ya mchezo huu. Lakini ndio kile alichosema Ali kwamba ni historia ya East Africa kwa ujumla wake, kila mtu ana hamu awe sehemu ya historia hii. Niwashukuru sana na asanteni sana kwa kufika siku ya leo.
Asante sana Vice President kwa maneno yako mazuri yaliyonyooka, maneno yenye hadhi ya fainali ya CAF. Unajua kuna viongozi kwa ajili ya kuomba msamaha, kuna viongozi wanaongea kwa ajili ya kutengeneza motisha ya mashabiki kuja uwanjani kushirikiana pamoja kufikia kilele cha mafanikio ya klabu yetu na taifa kwa ujumla. Vice, umegusia kitu cha waandishi wa habari na hii ni idara yangu, na wa kipekee kabisa niwapongeze sana ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja kule Afrika Kusini. Ni mbali, lakini nyie najua kwa ushawishi ambao mko nao kwa wamiliki wa vyombo vyenu vya habari mkaweza kuwashawishi na tukapata namba kubwa ambayo ilisafiri kuja Afrika Kusini kuripoti mchezo wa nusu fainali. Faida ambayo tunaipata ukiondoa na mambo haya ya historia ni exposure kwenye kazi yetu. Nimewambia ni miaka 30 imepita tangu Tanzania iliposhuhudia mechi nyingine ya fainali ikipigwa hapa. Kwa hiyo hizi fursa zinapokuja, timu moja ya Tanzania ikifanya vizuri, wewe kama mwandishi kwenye taaluma yako inakujenga zaidi na kujengea zaidi kupata exposure ya kujua vitu vingi unaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nimepokea message zenu nyingi, nisiwe mnafiki. Mmezungukana wenyewe kwa wenyewe mkinitumia majina ambayo mnataka muende Algeria. Na niwaambie message zenu zimefika ndugu zangu.
Huu ndio uongozi wa Young Africans mnaoona hapa, umewapongeza kwa juhudi zenu kuja Afrika Kusini, mahala ambako mmesafiri kwa basi umbali mrefu, wengine mkatumia fedha zenu kupanda ndege kuja Afrika Kusini. Niwaambie nimepokea meseji zenu na nimewaziwasilisha kwa uongozi, wameniahidi kuzifanyia kazi. Huenda ikatokea hatujasafiri wote, lakini kwa ambao tutapata nafasi basi tukawa balozi wazuri wa wengine kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kutimiza kazi yetu ya weledi kwenye mchezo huu mkubwa. Tunataka CAF wenyewe wakiwa wanashuhudia waseme yes, hawa ni waandishi kutoka Tanzania wako proper kwenye kazi zao. Kwa ndugu zanguni, tawapambania. Lakini mkumbuke kuishi na watu vizuri. Algeria sio mbali. Kama ulikuwa unaishi na watu vibaya, too late, it's too late wazungu wanasema. Kwa kipekee kabisa ndugu zangu, waandishi wa habari wa Tanzania, wanachama na mashabiki wa Young Africans, mlikuwa mnafuatilia mkutano mubashara. Kufikia hapa tunasema asante, na nitoe fursa basi kama kuna maswali matatu tu yasizidi, tukaanze kujiandaa na mikiki mikiki ya mchezo wa fainali ya CAF. Karibu Bwana Abduli Mkenge kutoka Manara TV. Njoo huku bwana. Bosi wako waone ulikuja kwenye press.
Natazama kule. Hapana, hapo pazito. Mimi kwanza namshukuru afisa habari, anatambua kuna timu ya Tanzania ilicheza fainali mwaka 93 lakini imekosa nafasi ya kushinda kikombe. Namshukuru katika hilo, lakini swali ambalo nataka nimuulize, tunaenda katika mechi ambayo tunawahitaji zaidi mashabiki kuliko jambo lingine lolote, sababu tunaona mataifa mengine katika mechi kubwa kama hizi ambazo za kihistoria kwao wanekaga mechi hadi na kwadi ni bure, lakini kwangu mimi nimeona viingilio vimekuwa vikubwa, sijui yani labda alikuwa nafikiria wangetafutwa wadau kama Mama Samia ameanzisha mwendo, wangetafutwa na watu wengine ama taasisi nyingine zinunue tiketi, mashabiki na wanachama waje uwanjani kwa ajili ya kazi moja, kama ambavyo wachezaji watakuwa na kazi moja ya kuipambania timu kwa maana ya kucheza, lakini mashabiki na wanachama nayo na kazi moja kwa maana ya kuanikiza katika huo mchezo.
Asante Abdul Mkenge. Vice, kwa heshima yako ikikupendeza, hili swali nalimudu, naomba nimjibu. Jambo la kwanza, hii ndio aina ya waandishi wa nyuma Tanzania hii. Kwa nini nasema watuulisha nyuma? Hapa nimezungumza vitu vingi vya msingi vinavyohusu taaluma yetu, na nikawaambia tunakwenda kupambana kama waandishi wa habari tupate nafasi ya kuingia kwenye ndege ya Yanga kwenda wapi? Algeria, kuripoti mchezo wa fainali. Hilo Bwana Abduli Mkenge hakuona kama ni jambo la kufaa kupongezwa. Alichokiona yeye ni mimi kutambua kuna timu imecheza fainali miaka ya nyuma. Asante kaka. Kwa kuwa press hii ilikuwa live, watu wametambua Mkenge ni mtu wa namna gani. Jambo la pili la msingi ambalo ameuliza, kwa nini mechi hii haijakuwa bure kama timu nyingine wanavyofanya kwenye mataifa mengine? Hapa tuelewane vizuri ndugu zangu. Na hapa ndiko mara ninaposema sisi waandishi tukisafiri sana, faida tunayoipata ni exposure ya kufahamu vitu vingi kwenye mataifa ya wenzetu. Tuchukue mfano wa hivi karibuni. Mechi iliyokuwa bure ilikuwa mechi ya Mamelodi dhidi ya Wydad Casablanca iliyopigwa Afrika Kusini. Mechi ya Wydad iliyopigwa Morocco dhidi ya Mamelodi haikuwa bure. Mechi iliyokuwa bure ni ya Mamelodi dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa Mamelodi Sundowns, ndugu zanguni, ni timu kubwa kwa maana ya performance yao, kwa maana ya quality ya squad yao. Lakini fan base ya Mamelodi haifikii hata robo ya fan base ya Young Africans. Timu kubwa South Africa, tafuta shekhe, kama kuna mechi unasikia anacheza Orlando au Kaizer Chiefs, wakafanya mechi ikawa free entrance. Mamelodi hawana fan base.
Juzi kama mliangalia mechi ya Wydad, mechi imekwisha, mashabiki wa Kaizer Chiefs wanakwenda kupiga picha na Waarabu wa Wydad. Mliona nafikiri. That means mashabiki waliokuwa nao waliokuwa wanataka waje kuwa support sio fan base yao. Tumeshuhudia mechi na Marumo na Young Africans kule. Nyie mlikuwa mashuhuda. Afrika Kusini Yanga tulikuwa wengi kuliko Marumo. Tupo Afrika Kusini, Yanga tulikuwa wengi kuliko, hawana fan base. Kwa hiyo mkisikia timu imetangaza viingilio kuwa bure, it's not about tunahitaji huo mchezo. Watu wana target kwanza fan base ambayo inakuja. Sasa sisi Yanga tunao utajiri wa fan base shaka. Tunao huo utajiri wa mashabiki, tunao ambao wanasema viingilio vikubwa vya shilingi 5,000 washaingia uwanjani 10,000 wiki ya wananchi. Hawa mashabiki wanao viingilio vikubwa shekhe, washanunua jezi Yanga kwa mara ya kwanza shilingi 50,000. Hawa mashabiki wa Yanga hawajawahi kuacha kuisupport timu yao. Tunao utajiri wa mashabiki. Lakini pia shekhe, hili jambo libidi tuwe na knowledge ya kawaida tu kujiongeza. Kwa timu yenye utajiri wa mashabiki kama Yanga Africa, let's tufanye makadirio, tuko milioni 30. Tufanye makadirio hayo, tuko milioni 30. Sisi tuna hiyo capacity kweli ya kusema tuzuie mashabiki hapa waingie tu 60,000, milioni sio 20 ngapi wakae nje. Ni ngumu shekhe. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuweka vingi tena rafiki. Shekhe, ukifuatilia wewe ingia mtandaoni, fuatilia finali ya last season Wydad na Ahli. Fuatilia viingilio vyake. Fuatilia au hizo mechi unazosikia Al Ahly ticket wamemaliza ndani ya masaa 48. Fuatilia viingilio vyake. Mzunguko ni shilingi ngapi? Kwa sababu tunakwenda Algeria mechi na Wydad. Na waomba nyie mkawe mashuhuda mechi ya marudiano ya fainali. Nyie waandishi kuweni nafasi. Mmezoea nyie kila kitu tukiongea Yanga mnafahamu mnabisha. Mtakao usafiri tafuteni tiketi ya mzunguko mtakayokuta Casablanca. Tanzania tiketi ya mzunguko ya Casablanca kwenye fainali price yake ni hii. Uone kama itakuwa ni shilingi 5,000 ya huku. Nafikiri kwa haya maswali amelazimisha nitumie akili kubwa. Tumie nyundo kuua nini? Swali la pili. Bwana, maswali yameisha. Karibu.
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Swali langu mimi kwa makamu wa rais, mama amekuwa akitoa motisha tangu mmeanza mwanzoni kabisa wa mechi zenu za CAF. Motisha hii ya tiketi 5,000 na ongezeko la shilingi 20,000 linawapa nguvu kiasi gani? Milioni 20 linawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo huu wa fainali?
Siweza kulijibu jepesi sana lakini haya. Ewa, mimi wakati na kujibu hilo nataka kuongezea pale ulipokuwa namwambia Mkeyenge, naongezea kidogo tu.
Naongezea silaha nyingine. Yenge.
Wakati wa mechi ya Raja na Simba pale Casablanca, kuna watu walikuwa ni season ticket holders, walitakiwa waingie bure uwanjani. Walisema tiketi zetu za season tunazifuta, tutanunua tiketi za mchezo huu mahususi. Walikuwa na uwezo wa kwenda bure uwanjani. Kwa hiyo Mkeyenge kuingia bure sio kupata matokeo. Tuna utajiri mkubwa sana wa wanayanga na tulisha prove wanayanga kwamba 10,000 pia tunaweza tukaingia mzunguko. Usiogope Mkeyenge, na tutakushangaza kesho kutwa hapa patafurika kwa Mkapa.
Na kwa kuongezea tu hapo, kwa sababu lazima Mkeyenge tukiwa tunaongea naandika. Ulikuwa mfano wa mechi ya Raja na Simba, matokeo ilikuwa 3-1. Simba alifungwa 3 kwenye mechi ambayo walinunua tiketi jumla. Iandike vizuri na hiyo pia.
Nikirudi katika swali la ndugu yetu pale kutoka TBC, ukiangalia safari yetu hii, mama toka amekuwa akitoa hizi hamasa, kuna muda tulibezwa Yanga kwamba tumepata kidogo, lakini sasa hivi ndo tuna nyingi hizi, kwa sababu inatupa hamasa kubwa, na Ali aligusia na mimi nilithibitishe jana kabla ya mchezo nikiwa Singida, wachezaji wameulizia hii ni kwa kiasi gani Wanamuelewa mama anavotoa hii hamasa kuelekea michezo yetu hii ya huu uliokuweko mbele yetu wa fainali, lakini ile iliyopita ya nusu fainali na robo fainali, na wao wameahidi kwamba hii ni hamasa kubwa sana kwao, imetoka kwa mtu mkubwa ndani ya mipaka ya Tanzania, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Neno lake pia lingetosha kwao wao kuwa hamasa, lakini kwa kuwa amewaongezea na kitu kidogo, basi morali yao imezidi mara tatu ya ile ambayo walikuwa nayo awali. Na bahati nzuri mimi nimekuwa sehemu ya safari hizi nyingi za timu yetu kwenda katika mapambano. Nikiingia tu asubuhi nikiwatizama usoni wachezaji wangu na kwa nishaelewa kunatokea nini. Tukiwa South Africa juzi, nilikuwa nimekaa pembeni na Mheshimiwa Tarimba, ananiambia sina amani kabisa. Nikamwambia mimi moyo wangu umetulia sana mchezo wa leo, na tutashinda dakika yote kutoka sasa, kwa sababu nilishawaona wachezaji wetu. Kwa hiyo nimewaona baada ya mchezo ule, nimewaona jana Singida, na nitawaona tena siku mbili hizi, na ndio maana nimemwambia Msigwa hapa 60 hazitoshi. Kwa hiyo ni hamasa kubwa sana, sio tu kwa wachezaji, lakini sote ambao tuko ndani ya Yanga kwa sasa tunataka hii hamasa iwe sehemu ya historia yetu, na tutakwenda kuilinda historia na heshima ya nchi. Asante sana.
Asante. Sasa tupokee, nataka maswali matatu. Basi tupokee haya mawili ya mwisho kwa upendeleo, ndugu yangu na ndugu yangu pale, muulize kwa pamoja alafu tuyajibu tufunge. Wewe Liverpool eh?
Mimi Morris. Mimi naitwa Morris kutoka Ben TV. Ben TV. Swali langu ni kwamba tumezoea viongozi wa serikali wanakuwa wanatoa tiketi, kwa mfano mama akatoa tiketi hizo 5,000. Ukipita kwenye peji zenu za mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana wanauliza hizi tiketi huwa tunazipataje? Kwa sababu mnakuwa mnaposti zile posta za ukitaka kununua tiketi fuata kituo hiki, fuata kituo hiki. Sasa zile tiketi ambazo zinakuwa zinatoka for free kwa viongozi wale wanaotoa huwa zinapatikanaje? Huwa nakutana maswali kama hayo. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa, mmejipanga kiasi gani kuondoa ile adha ya mashabiki kuingia kipindi cha pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa sababu kwenye uwanja wa kwenye mechi ya Marumo, mechi ya kwanza ya hapa watu wengi sana waliingia kipindi cha pili. Sasa kuondokana na hii adha, mmejipangaje kuelekea kwenye huu mchezo?
Sawa, asante. Na wewe bwana. Maliza maliza hapo.
Bwana, mimi naitwa Hussein Shafi natokea TBC. Tangu kuanzishwa kwenu mwaka 1935, pengine ndo kipindi bora zaidi cha mafanikio kwa Young Africans. Young Africans mwaka 1935, miaka zaidi ya 87 hivi kama sikosei. Huu ndo wakati ambao mko katika mafanikio makubwa zaidi. Tayari mmebeba ligi kuu, mko fainali ya kombe la shirikisho, lakini fainali ya Azam Federation pia. Tayari mna kombe moja mfukoni, yamebaki mawili. Kuna kitu tunakiita treble.
Tuna makombe mawili.
Yeah. Moja liko mkononi, mfukoni.
Tuna makombe mawili. Weka sawa. Tuna ngao, tuna ligi.
Okay, kuna kitu kinaitwa,
Sio okay, rekebisha, tuna makombe mawili.
Au kwa haliko katika mfumo wa kombe.
Rekebisha.
yani kwa mimi ninavyoelewa makombe ambao mko kwa tunakamilisha makombe matatu to me, kwa uelewa wangu mimi. So tayari mna kombe moja mfukoni ya ligi kuu, baki mawili ya hiyo kombe la shirikisho, lakini pia kombe la Azam Federation. Mnaitamani treble, wanasema ni timu mbili tu duniani kwa sasa, Manchester City na nyinyi kwa treble. Mmepania katika kuhakikisha mnafanikisha hiyo kubeba treble?
Vice kaniachia hayo. Kasema hayo unayamudu hayo. Nikianza na swali la kwanza la ndugu yangu aliouliza tiketi ambazo zinatolewa na viongozi, makampuni na watu tofauti tofauti zinanunuliwa, alafu mashabiki huwa wanaweza wanazipata vipi?
Kwa kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba sisi kama uongozi wa Young Africans hatujawahi kukumbana na malalamiko yoyote ya mshabiki wa Yanga akihitaji zile tiketi ambazo viongozi wananunua. Na kwa nini hatujakutana na hayo malalamiko? Kwa sababu tiketi za mchezo wa kwanza tuliandaa tukio la kuchangisha damu. Tukasema watu wote watakaochangisha damu watazawadiwa tiketi kwa kuwapongeza kwa ushujaa wao waliokuwa nao kwenda kuokoa maisha ya watu wengine. Tulifanya hilo pale makao makuu ya club Jangwani na kule kwenye hospitali ya Mloganzila. Perfect, tukamaliza. Ya pili tukapata tiketi tena. Tukawa tuna wizara ya Mama Dorothy Gwajima ya jinsia, ya kupinga mambo ya jinsia. Walikuwa na kilele cha kijinsia, huu ukatili wa kijinsia. Wakashirikiana na Young Africans kama balozi wa hiyo tamasha, na sisi tukachangisha tiketi mashabiki wote wa Yanga waliokwenda Leaders Club siku ile kwenda pale, lakini kwenda kupata elimu, walipata tiketi zao. Kwa sisi kama uongozi huwa hatujui malalamiko haya yanatoka wapi. Unajua sometimes unaweza kutangaza utaratibu watu hawajaufuata afu watu wao wakalalamika. Lakini utaratibu huwa tunautangaza public kabisa kwamba kuna activity hii, mwanachama shabiki atakayeshiriki anapata, na ndio maana wanaokwenda wanapata na wanakuja kushuhudia burudani Benjamin Mkapa. Kuhusu hizi ambazo wameanza kutoa leo hii, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia ameongeza tiketi 500 hapa makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji. Utaratibu wake tutautangaza. Kuanzia sasa hivi tunaendelea kuzipokea kama watu wanaendelea kuchangia, lakini sisi kama wana Yanga motisha yetu, nunueni tiketi, kwa sababu huwezi kusubiria watu wachange, pengine hawataki. Wewe huwezi kuwa shabiki wa Yanga unasubiri tu watu wachange. Nenda kwenye kituo, nunua tiketi yako. Ni mchezo wa fainali, huenda ukakosa nafasi ukichelewa. Na ili jibu ndo linakwenda kujibu swali la pili la ubwana, kwa nini mechi watu waliingia kipindi cha pili? Kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali, hatua ya kwanza ambayo tulifanya kikao wenzetu wa Ncard kwa ajili ya kuangalia changamoto ambazo mashabiki wanazipitia wanapokuja uwanjani. Kwanza kukata tiketi, lakini pia mfumo wenyewe jinsi ya kuingia uwanjani. Mechi ya Marumo nyote ni mashuhuda. Moja katika njia Ncard kwa takwimu zao, mashabiki wananunua sana tiketi ni njia ya mitandao ya simu. 30% ya watu wanaokuja hapa Benjamin Mkapa hawanunui tiketi kwenye vituo, wananunua tiketi kwa njia ya simu. Siku ile palitokea usumbufu mkubwa sana wa simu. Nyinyi wote ni mashuhuda. Tumelifanyia kazi hilo, Vice President tulituma hiyo kazi, tumeifanyia kazi. Na Ncard wametuhakikishia kuanzia sasa hivi unaposikia zungumza, mifumo yote ya simu iko safi, mtandao wote unaotumia. Kama unayo kadi yako ya Ncard, kama unayo kadi yako ya wanachama wa Young Africans inayokuruhusu wewe kununua tiketi, sasa hivi nunua. Ikigoma nipigie, namba yangu ipo hapa. Nipigie au njoo hata DM, bwana mimi ninunue imegoma. Lakini tumehakikishiwa na tumetest jana, kila kitu kiko sawa. Maana yake tutengeneze sasa mazingira ya watu kununua tiketi mapema. Mechi hii ni saa 10. Maana yake tiketi ukinunua mapema, kwani leo ukanunua papo uko nayo. Means wewe Jumapili sio siku ya kazi, ukitoka kwenye ibada unakuja uwanjani. Shekhe, mechi ni saa 10, wewe ukija saa 9:30 unategemea uingie mechi wai. Taratibu wa mechi wai mapema. Mageti hapa tunafungua kuanzia saa 4 asubuhi yako wazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine na nyie mtusaidie kuwaambia mashabiki kwa baadaye, wewe unataka kuwahi, nunua tiketi mapema, alafu siku ya mchezo wahi uwanjani. Na hii ni fainali getu, kwa kweli hii ni fainali. Hatuangalii Tanzania peke yetu. Wanatoka watu kutoka Kenya, Burundi, Kongo, South Africa wanakuja kutazama hii mechi. Kwa hiyo ukileta Utanzania wako kwamba nyumbani nitanunua siku ya mchezo, tutaandika sold out, hujaamka, ndio utashangaa. Tutakuandikia sold out, hujaamka. Maana yake jenga utaratibu wa kununua tiketi mapema. Sasa hivi klabu imetangaza, kimbia kwenye simu yako kama una kadi ya wanachama nunua. Kama huna, katika kikao cha Ncard ya ajenda ya pili tuliojadili ni kuongeza vituo vya kuuza tiketi. Yako maeneo ni potential, lakini vituo vilikuwa hamna, na kama vipo vilikuwa havitangazwi. Lakini pia wenye vituo wengine walikuwa hawauzi tiketi siku za kawaida mpaka siku ya mechi.
Mwingine ametangazwa na Yanga, bwana nenda kituo fulani kuna tiketi. Huyo mtu hauzi tiketi mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili. Tumewaambia wenzetu wa Ncard, hii ni mechi ya kihistoria. Afrika inatutazama. Tanzania miongoni mwa ndoto yetu ni kuleta ya AFCON hapa. Sasa CAF wanatakiwa wapate pilot yao ni hii mechi ya fainali. Ndio mfano wao. Hatutaki kuona Mtanzania anapata shida ya kupata tiketi. Kwa hiyo tumeongeza pia vituo, tutavitangaza. Tumeongeza vituo eneo kama Kariakoo tuna vituo zaidi ya 5 pale. Mwenge kule tumeweka vituo. Na wenzetu ambao kidogo mkitoka kazini mnakuwa nini, tumewafuata huko huko. Kitambaa cheupe, vituo vitakuwepo kitambaa cheupe pale. Huko huko. Ukipiga vitu vyako unapewa nani pale ya kununua mashine ile. Eh bwana, ushapiga mbili hapo, nunua na tiketi hapo. Hatuachi mtu. Hatutaki visingizio. Maeneo yote potential ambayo Watanzania wanaenda tumepeleka vituo. Lakini kama haitoshi, kuanzia siku ya kesho kuna gari la Young Africans litakuwa linazunguka. Tutatoa ile ratiba ipo, lakini tutaitoa kwenye mtandao wetu wa kijamii. Kila siku moja kwenye kila wilaya hilo gari litazunguka na wauzaji wa tiketi kwa ajili ya kuhudumia wewe Mtanzania. Yaani unaweza kama umekaa nyumbani kwako gari linapita, tiketi za fainali ziko hapa, ni jukumu lako kununua. Hatujaacha mtu, hatutaki visingizio vya mtu kukosa kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, na hatutaki mtu atulaumu baadaye mimi tiketi ilinisumbua kupata. Simu unanunua mitandao yote, vituo tumeongeza. Kama haitoshi, kina mama wanasema na sisi huwa tunakaa nyumbani tunapika pika hatupati muda, gari itakufuata huko huko. Hapa unapika dagaa, hapa mhudumu anakuuzia tiketi. Yaani hakuna kupoa. Tata chumba kinachofuatia tata. Kwa hiyo kina mama cha kuzingatia, baba sasa hivi akiondoka nyumbani 5,000 yako ibakie hapo. Kama unataka VIPC 15 ibakie. Kama hakupi mlishe dagaa wiki nzima, Ijumaa ubaki na 5,000 yako. Ndio utaratibu huo. Oh, swali vice. Kama mtu akupe hela kiingilio na wewe ni mwananchi utakuja kuona mechi ya kihistoria, mlishe dagaa wiki nzima. Yaani akiamka afya kazini kule koromeo miba imemchoma wiki nzima huko, ataona raha ya ukunyima wewe hela kiingilio. Na si hataki mtu abaki, tuna mpaka gari itakufuata mtaani kwako. Na hiyo gari na mimi nitatembea nayo siku moja, tutachagua siku natembea nayo. Kina mama wote nyumbani tutauza tiketi huko. Kwa shekhe, hatutaki mtu apate sababu ya kukosa kuja kushuhudia mchezo wa kihistoria Benjamin Mkapa. Wote tunataka waje na wafurahie. Swali la mwisho ndugu yangu ameuliza kuhusu treble. Sisi Young Africans na Man City ndio timu pekee duniani, si ndio umesema hivyo? Duniani tuna uhakika wa kupata treble msimu huu, tukikaza kidogo tunachukua treble. Shekhe, nimemkumbusha Yanga tayari tuna makombe mawili, tuna ngao ya jamii na tuna ubingwa wa NBC. Ameniambia kwa anavyofahamu yeye Yanga ina kombe moja. Nimemkumbusha hapa kwamba Yanga ina makombe mawili, kaniambia ninavyofahamu mimi Yanga ina makombe moja. Sisi kwenye Uislamu kule shekhe, kuna muda Mtume alipiga piga akawaambia bana la kum wali dini. Shekhe, wewe baki unachokiamini, sitakulazimisha, ila tukichukua ubingwa wa Afrika inshallah tarehe 4. Maana kwa swali hili wewe sijui kama utaenda Algeria. Tarehe 4 utakuja pale uwanja wa ndege utapokea makombe matatu kwanza ya Yanga. Utaona ngao, utaona ligi na utaona ubingwa wa Afrika. Alafu sasa wewe unatuambia unaweza kuhesabu au wewe mtu unaangalia mbili unaona moja. Na mambo ya macho haya. Kwa shekhe, ndoto yetu msimu huu, viongozi wetu hawa ambao tuliwapigia kura tukawachagua, lengo lao kubwa hawa sio kutuomba msamaha msimu ukiisha. Lengo lao kubwa hawa ni kutuletea mataji ambayo timu yetu inagombea. Na hayo mataji insha Allah yote ambayo tunashiriki tunayahitaji. Tunataka kombe la Afrika, tunakwenda kupambana na Algeria, tutalipata inshallah. Alafu tutakwenda Mkwakwani. Mayele jana kashamaliza kila kitu. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika, alafu tunakwenda kucheza mechi na wakamiaji Tanga. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika na Usma tarehe 28 hapa Mkapa, tarehe 3 kwao, tarehe 4 narudi hapa na ubingwa inshallah. Tukishachukua makombe matatu, kombe lilobakia ni dhidi ya wakamiaji. Sasa shekhe, Waswahili walisemaga msemo wao mmoja, ukikamia maji huyanywi. Ukishakamia tu maji huyanywi. Na hii ndio sababu tumewakong'ota wale mabwana msimu huu tunavyotaka. Kwa sababu sisi tunaheshimu quality ya timu zote za Tanzania. Ila striker Fiston Kalala amefanya interview ambayo yenyewe ilibidi kwanza mumpongeze. Ametoa insight za football ndani yake. Na kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji, bana Vice anisamee. Kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji ni huyo huyo bwana Thabiti Zakaria ambaye kaanza kulalamika jana. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza nchi hii kumuita Mayele mshambuliaji wa kawaida. Sasa Mayele toka ile kauli imetoka mpaka leo atawakanda wale mpaka siku wakae public waseme Mayele wewe sio wa kawaida. Kwa sababu wasiomjua Mayele wameshakiri sasa tunamjua. Bado hawa walisema Mayele wa kawaida, atawakanda tena. Kawapeleke salamu kwamba maji ukiakamia yatakupalia shehe. Bwana, kufikia hapo tuseme asante. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tuko Benjamin Mkapa, ni uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wetu wa kihistoria. Mimi na nyie tuwe positive kwenye kuripoti wiki hii habari zote za kuhamasisha watu waje uwanjani. Tuwe wazuri, hatuwafundishi cha kufanya, ila tunasema kuanzia leo anzeni kujikita kwenye kuandika rekodi mbalimbali za uwanja wetu, mechi ambazo zimechezwa hapa, mechi za Yanga, mechi za Afrika, ili build up ya kuelekea fainali, hata wageni wakija waseme hii nchi na waandishi wakomavu kweli kweli. Yaani tujikite kwenye kuandika. Wewe usiandike Yanga, tutaki. Wewe andika tu kuhusu historia ya nchi yetu, uwanja wetu, mechi hii ya fainali. Itakuwa jambo kubwa ambalo umeitendea haki nchi yako na taaluma yako pia. Kufikia hapo niseme asante na tunawatakia kila la heri. Tukutane siku ya Jumapili. Why not us? Kwa nini sio? Inshallah tutatoa majibu hapa siku ya Jumapili. Asanteni sana.